Umepita mwaka mmoja sasa tangu kaburi hili litengenezwe hapa katika makazi yake yaliyoko katika kijiji cha Mbosho wilayani Hai mkoani Kilimanjaro.
Kipande hiki cha ardhi kimetengwa na kutayarishwa kwa ajili ya kuhifadhi mwili wa ndugu Patrick.
Huyu ni afande mstaafu Patrick Kimaro almaarufu kwa jina la Sabasita. Alianza kujenga kaburi hili mwaka 2022.
Hili jambo ni geni machoni kwa watu, lakini naamini kwa kuwa hakuna jinsi, kifo kipo. Ratiba ya kifo anayepanga ni Mungu.
Nia yake ilikuwa ni nini hasa?
Nia yangu ni njema, sikulazimishwa na mtu yoyote, niliamua mwenyewe kwa hiari yangu, hakuna shuruti iliyo nilazimu na mtu yoyote.
Kaburi hili ni la marehemu mtarajiwa na tayari limenakishiwa kwa marumaru na taa ambazo huliangaza wakati wa usiku.
Kaburi hili kwa chini, kwa maana ya hilo shimo lenyewe lina tiles pande zote nne na lina pipe kwa ajili ya kupitisha hewa pande zote nne. Balbu zinawaka, tena balbu za thamani kubwa kidogo na ambazo zinaweza zikahimili hali ya hewa ya mabadiliko.
Bila shaka unajiandaa sasa kulitumia hili kaburi ambalo lilijenga takriban mwaka mmoja uliopita.
Mimi sihitaji kulitumia kaburi. Labda niseme tu kwamba sihitaji kulitumia kaburi, lakini mimi nahitaji maisha pia, na namuomba Mungu aniongezee muda wa kuishi. Lakini hakika ratiba ya kwamba nitakaa mpaka lini, hiyo sina.
Mpango wake wa baadaye ni kukamilisha matengenezo ya jeneza.
Na ninaamini kabisa kwamba watalizoea jeneza itakapokuwa limefika nyumbani kama ambavyo wamezoea kaburi. Moja ya vitu vilivyoko huko nyumbani kwangu, kama kuna nyumba, kuna radio, kuna TV, wanasema na kaburi analo pamoja na jeneza lake.
Familia ya Patrick iliingiwa na hofu mwanzoni wakati ujenzi wa kaburi hilo ukianza, lakini sasa wanasema mambo ni mbele kwa mbele.
Imetufanya na sisi hata tusiogope, tuone kumbe kujenga kaburi ni kawaida. Hata mimi sasa hivi natamani, hata kwa sababu sijaolewa, naona hey, hivi na mimi naweza nikajenga la kwangu hapa. Ni kwa vile tu sijapata hela, lakini natamani nimwambie baba na mimi nijenge la kwangu hapa. Zuri lakini kuliko la kwake.
Kwa familia kuna kama mzigo ambao umepunguzwa, labda kuna ugomvi ungetokea, kaburi likae wapi, tayari mwenyewe ameshatoa maamuzi ni wapi atakapozikwa.
Kutoka hapa kijiji cha Mbosho wilayani Hai mkoani Kilimanjaro, mimi ni Enos Masanja wa Azam News.
Azam TV, burudani kwa wote.